Msikilizaji mpendwa, ikiwa leo ni tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2018, na kukaribisha katika somo letu la kesha la asubuhi. Jana tumeangalia maisha ya mtumishi wa Mungu aitwaye Timotheo, na asubuhi ya leo tunaangalia maisha ya Akila na Priska, wamishonari wa kujitegemea. Tunasoma kutoka katika Warumi 16 mstari wa 3 na wa 9, ambapo maandiko yanasema, nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Tuombe. Baba mwema, tuna sababu nyingi za kushukuru kwa ajili ya wema wako. Asubuhi hii tunaamka, si kwamba kuna jema lolote tulilotenda, lakini yote ni kwa ajili ya huruma zako. Tunashukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao wamejitoa kuifanya kazi yako katika ulimwengu huu, na tunawaombea asubuhi ya leo popote walipo, kuwatie moyo kazi yao wanapoifanya, japokuwa wanapitia changamoto nyingi, wasije wakakata tamaa, kwani siku moja utakapokuwa umerejea utaweka taji katika vichwa vyao na watasahau machungu yao. Saidie na sisi pia ambao tunapata masomo haya na kujifunza, tuweze kuimarika kiimani, kwani tunaomba katika jina la Yesu, amina.
Jipeni moyo, Bwana Yesu asema, japo watawatupa gerezani, msihofu chochote namna ya kujibu, mimi niko pamoja nanyi.
Mpendwa msikilizaji, Paulo aliweka mfano dhidi ya dhana ambayo kwa wakati ule ilikuwa ikijiimarisha katika kanisa, kwamba Injili ingeliweza kutangazwa kwa ufanisi na wale tu ambao walikuwa wamewekwa huru kabisa kutokana na mahitaji ya kazi za kimwili. Alionyesha kwa mifano katika maisha ya kawaida kile ambacho kingeliweza kutendwa na walei waliojiweka wakfu katika sehemu nyingi ambapo watu hawakuwa na ufahamu wa kweli za Injili. Njia yake iliwashawishi watendakazi wengi wanyenyekevu waliokuwa na shauku ya kutenda kile walichoweza kukitenda ili kuendeleza kazi ya Mungu, huku kwa wakati huo wakijikimu wao wenyewe kwa kazi za kila siku. Akila na Priska hawakuitwa kutoa muda wao wote kwa ajili ya huduma ya Injili, lakini bado watendakazi hawa wanyenyekevu walitumiwa na Mungu kumwonyesha Apolo njia ya ukweli kwa ukamilifu zaidi. Bwana anatumia vyombo mbalimbali kwa ajili ya ukamilishaji wa kusudi lake, na wakati ambapo baadhi wenye karama za pekee wanachaguliwa ili kutoa nguvu zao zote katika kazi ya kufundisha na kuhubiri Injili, wengine wengi ambao juu yao hakuna mkono wowote wa kibinadamu umewekwa katika kuweka wakfu, wanaitwa ili kutenda sehemu muhimu katika uongofu wa roho. Kuna uwanja mkubwa ulio wazi mbele ya mtendakazi wa Injili wa kujitegemea. Wengi wanaweza kupata uzoefu wa thamani kubwa katika huduma wakati wakitumia sehemu ya muda kwa kazi fulani ya mikono, na kwa njia hii watendakazi wenye nguvu wanaweza kukuzwa kwa ajili ya huduma muhimu katika sehemu zenye uhitaji. Msikilizaji, mtumishi wa Mungu anayejitolea anafanya kazi bila kuchoka kwa neno na mafundisho, akibeba katika moyo wake mzigo mzito. Hapimi kazi yake kwa saa, ujira wake haumsukumi katika kazi yake, wala hageuzwi kutoka katika kazi yake kwa sababu ya hali zisizopendeza. Kutoka mbinguni alipokea utume wake, na kutoka mbinguni anatazamia malipo yake baada ya kazi aliyokabidhiwa kukamilika. Huu ndio mwisho wa somo letu, mpendwa msikilizaji. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Mimi naitwa Mwalimu Marwa.
Ninawatuma kama kondoo wangu, ninawatuma kati ya mbwa mwitu. Ulimwenguni mtaipata dhiki, mimi niko pamoja nanyi. Ninawatuma kama kondoo wangu, ninawatuma kati ya mbwa mwitu. Ulimwenguni mtaipata dhiki, mimi niko pamoja nanyi. Jipeni moyo, Bwana Yesu asema, japo watawatupa gerezani, msihofu chochote namna ya kujibu, mimi niko pamoja nanyi. Jipeni moyo, Bwana Yesu asema, japo watawatupa gerezani, msihofu chochote namna ya Niko pamoja nanyi. Ninyi si watu wa ulimwengu huu, japo mwaishi katika ulimwengu, myapatapo masumbufu na dhiki, mwendo uwe ni ule ule. Ninyi si watu wa ulimwengu huu, japo mwaishi katika ulimwengu, myapatapo masumbufu na dhiki, mwendo uwe ni ule ule. Jipeni moyo, Bwana Yesu asema, japo watawatupa gerezani, msihofu chochote namna ya kujibu, mimi niko pamoja nanyi. Jipeni moyo, Bwana Yesu asema, japo watawatupa gerezani, msihofu chochote namna ya kujibu, mimi niko pamoja nanyi. Jipeni moyo, Bwana Yesu asema, japo watawatupa gerezani, msihofu chochote namna ya kujibu, mimi niko pamoja nanyi. Jipeni moyo, Bwana Yesu asema, japo watawatupa gerezani, msihofu chochote namna ya kujibu, mimi niko pamoja nanyi.